Anaangalia ule umoja ambao wako nao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata pale nyumbani mkiwa na umoja, hakuna mtu anazuia. Hakuna mtu anaweza kuzuia, hata Mungu hazuii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Mungu hazuii. Mnaposema hapa nyumbani, hapa nyumbani nataka tukajenge ghorofa, Mungu hazuii kama mtakuwa na umoja. Haijalishi mnatumia nini, lakini mko na umoja. Wakati mnapokosa umoja, hata mpewe material original hamwendi, hamsongi. Nikawapa mfano wakati mmoja wa walimu wawili wameoana, wote ni walimu, wote wanapokea mshahara, na pia kama wanapokea mshahara wa serikali, wote wanachukua loan, maana si watu wa serikali pia wanapewa loan wote. Lakini mbali na kwamba wote ni walimu, wote wamekaa wanapata mishahara, wakipungukiwa wanachukua mikopo, hawakuwa na umoja, kila mtu alijipanga kivyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikafikia wakati huyo mama akapanga kuchukua loan ili anunue TV na meza yake. Ni TV ni kubwa la 100,000 na meza juu ya 15,000. Akapanga hivyo vitu mpaka vikaja kama 150,000. Atunga loan. Kaenda kazini, akapita kazini, akachukua mkopo wake, maana umeingia banka, akaenda akanunua, akachukua gari, anakuja nyumbani. Mume wake naye kwa sababu nyumbani kuna ka TV kadogo, akawa amepanga kununua TV kubwa, akachukua loan the same day. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wote wamenunua vile vitu vimoja. Sasa jioni huyo ameingia na TV na huyo ameingia na TV. Wote wanadaiwa bank. Halafu kwani mtaangalia TV mbili? Hata kama hampatani mtaangalia TV mbili. Sasa wanalipa kwa sababu ya ukoso moja, kule wanalipa na huku vile vitu hawatumii, maana huwezi kutumia mbili. Halafu stima nayo inaenda kule, wanadaiwa pesa ya chakula imepungua, maana wanakatwa kukatwa. Wakaanza kuishi kwa shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema umoja tunapoungana pamoja, haijalishi kuna watu mapato yao yako chini, bado Biblia inasema ule umoja utasababisha mnara tunaojenga ufike bila kuzuiliwa.